Hali gani mwanafamilia, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa hii leo tukiangazia kunako klabu ya Young Africans, ambapo aliwahi kuwa mchezaji wa Young Africans, amzungumzia Khalid Aucho, baada ya kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na mafanikio makubwa sana kipindi wanakicheza kunako klabu Young Africans. Sasa kama tunavyofahamu, Khalid Aucho ni miongoni mwa wachezaji ambao walitemwa na klabu Young Africans kwenye maandalizi ya msimu mpya au huu msimu mpya ambao umeanza hivi karibuni wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa ni kwamba Khalid Aucho baada ya kutemwa na Young Africans, sasa matajiri wa alizeti, yani anazungumzia Singida Black Stars, walifanikiwa, waliona Khalid Aucho ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatakiwa katika kikosi cha Singida Black Stars kutokana na mahitaji yao ambayo wanayehitaji, hasa kutaka mchezaji ambaye ataweza kulimudu eneo la katikati. Kwa hiyo Khalid Aucho alikuwa ni miongoni mwa chaguo hasa kwenye kikosi cha Singida Black Stars. Sasa baada ya Singida Black Stars kukamilisha dili hilo la kumsajili mchezaji huyo Khalid Aucho, na amekuwa na wakati mzuri toka asajiliwe kwenye kikosi hicho cha matajiri wa alizeti, yani Singida Black Stars. Sasa ni kwamba klabu Young Africans kwa baadhi ya mechi kadhaa ambazo wamezicheza hivi karibuni, wameonekana kuwa na wasiwasi, japokuwa wameshinda kwenye mechi hizo, lakini kuna kitu wanaona kimepungua kwenye kikosi chao, hasa ukiangalia eneo la katikati ambapo alikuwa anacheza Khalid Aucho, kumeonekana kuwa na mapungufu makubwa sana, na kiasi hicho kimepelekea kwamba Young Africans kuwa na kuwepo kwa uwezekano kumrudisha Khalid Aucho ifikapo Januari kwenye dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo tutarajie kumuona Khalid Aucho akirejea Jangwani. Hii ni kutoka vyanzo vya kuaminika ya kwamba mchezaji huyo tayari amefanya mazungumzo na baadhi ya uongozi wa Young Africans hasa kwa ajili ya kumrejesha, na mchezaji huyo ifahamike kwamba kwa upande wa Young Africans kwake ni kama familia. Kwa hiyo swala la kurudi ni kwamba si swala ambalo linaweza ikachukua mlongo mrefu sana, na ukiangalia hata mazingira ambayo aliondoka kwenye klabu Young Africans, aliondoka katika mazingira ambayo kwake yeye alikuwa ni mazingira mazuri sana. Hayakuwa mazingira ambayo yenye utata ambapo yalipelekea yeye kuondoka kuna klabuni hapo. Ni kitu ambacho kwake yeye huenda kikaongeza ile hali ya kuhitaji kurudi kwenye kikosi cha Young Africans. Sasa mwanafamilia, niendelee kukukumbusha kwamba usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu punde tunapopokea kunako YouTube channel yetu. Na pia tukufahamishe kwamba itakuwa ni vyema sana kama utatokea maoni yako hapo kwenye uwanja comment.